Refresh.
Okay, so tukija kwa upande mwingine, of course Rose Ndauka kama tulivyoahidi tumempata kwenye refresh na ame step in leo. And cha kwanza kabisa tulipata nafasi ya kutembelea nyumbani kwake na ameachia ngoma yake ya Sijali. Watu wengi hawakutarajia kama Rose Ndauka angeingia kwenye muziki, especially kwenye upande wa michano. Kwa hivyo hapa anatuelezea ilikuwa vipi, lakini pia akatupatia na ladha kidogo ya michano yake.
Nikimwona siwezi kununa na deka na cheka. Pressure hakuna, ugonjwa napona, yani napata raha. Sitaki kuwa unfaithful, nataka kuwa mwaminifu, kwani mapenzi si kitu, kukosa si issue, ni wache watu kane, sisi tushibane, wala tusijibane, love ya kweli without money.
Oh!
Video iko njiani, very soon nitaitoa.
Wapi njia, nimepita njia gani video?
Yani njiani, njiani, yani iko njiani huko kwenye makompyuta manini manini, ndo njia hizo hizo.
Tutegemee soon.
Very soon.
Basi kuna watu wanasema ile video umemwagia mtu ubwabwa, ile si nani anamwagia ubwabwa. Bwana video ndo Rose mbona iko hivi? Kumbe ile ni nini ile?
Ile si ni kama ulivyosema kwamba watu wanasema.
Wanasema nini sasa?
Si watu wanasema. Wewe umeniambia watu wanasema nini kwani?
Wewe ndo unaniambia video bado iko njiani, lakini watu wamenionyeshia ile wanasema ndo video yako, yani teaser ya video yako.
Hao watu sasa, huyo sio mimi. Hao ni watu tu.
Ndo teaser ile ya video au clip tu ya promotion?
Ningekuwa teaser ningekwambia pia.
Okay, lakini Rose Ndauka, siku ya jana tulikuwa na walimwengu, ilikuwa ni mada yako. Baada ya wewe kuingia kwenye muziki, walimwengu walikuwa na mengi sana ya kuzungumza. Kuna ambao hawajapendezwa na swala la wewe kuingia kwenye muziki, swala la wewe kuchana, comments zilikuwa ni nyingi sana. What do you have to say? Unawajibu nini hawa walimwengu?
Mi walimwengu labda niwaambie tu kwamba wengi wao hawanijui. Wengi wao wamekuwa wakiniona tu kwenye kazi zangu, kwa hiyo sikatazi mtu kuendelea kutoa maoni yake. Na kama nilivyosema mwanzo, napokea maoni yote. Ningeacha ndo sijaacha, nimefanya, na hichi ninachokifanya ndo nimekitaka kukifanya. Kwa hiyo maoni yake abaki nayo yeye kama yeye, lakini Rose Ndauka nitafanya kile ambacho mimi naamini na nakiona kwangu kizuri na kinanifaa mimi. Angesema mamangu niache, ningeacha. Angesema mume wangu niache, ningeacha. As long as hao watu wawili pamoja na watoto wangu they are happy about ninachokifanya. Kiukweli opinion za watu wengine ni kama makelele. Yeah. Especially zile mbaya.
Walimwengu watu waache. Maana walimwengu hawana dogo, wala hawaangalii wanaongea na nani, wanabwatuka tu.
Mimi sijali, yani wakati natoa niliamini kabisa nitapokea opinion tofauti mbaya na nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa. Kwa wale ambao wanapenda kucomment mabaya waendelee tu, kwa sababu nimejiandaa nayo na niko tayari kwa lolote lile nalipokea. Wale ambao wana comment kunipa moyo na washukuru sana na nitaendelea ku appreciate. Na kitu ambacho nataka kuambia kwa wale wanaonipa moyo, sintowa disappoint kwenye safari ya mziki. Yes.
Lakini pia tulitaka tufahamu kama umeingia kwenye muziki sasa hivi, tutarajie kazi zipi, labda collaborations ziko ngapi, au unatarajia kufanya kazi na wasanii gani, au ungependelea kufanya na wasanii gani? Mikakati yako kwenye upande wa muziki iko vipi? Ila pia tukirudi kwa upande mwingine, kuna wanaodai labda Bongo Movie kwa sababu hailipi kama walimwengu wanavyodai, ndio sababu inaowafanya mabongo movie wengi muingie kwenye upande wa muziki. Kwa hiyo mna test na huku itakuwa vipi?
Nafikiria kufanya collab na Rosa Ree, Nyandu Tozi. Nyandu Tozi is my brother, kwa hiyo sio kitu cha kushangaza nikija na collab na Nyandu Tozi. Yes.
Sema tutawashangaza dunia tukija na kolabo na AT.
Yeah.
Kuvuruga.
Hapana, univurugi, ninaangalia zaidi. Kama umenisikiza, nitafanya collab na watu wanaoimba, lakini nimefocus sana kwenye wale ambao wanafanya kazi ambayo inafanana na ya kwangu. Kwa hiyo kama itatokea majaliwa nikafanya naye, basi insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu tusubiri.
Bongo movie, bongo lala.
Au vipi bana? Asante sana.
Bongo movie vipi lakini?
Bongo Movie inaendelea, wasanii wote wa mziki. Kwanza number 1 singer wa Tanzania ambaye ni Nandy yuko Bongo Movie, anacheza kwenye tamthilia ya Uba. Msije mkakaa mkasema Bongo Movie wamefulia.
Bongo Movie hawajawahi kufulia. Ben anaitwa nani? Ben eh?
Ben Paul, Ben.
Yes, Ben Paul.
Huyu kimbilia mahakamani.
Ah, sijui amekimbilia wapi, lakini naye yupo kwenye tamthilia. Quick Rocka yuko kwenye tamthilia. Producer mkubwa wa Tanzania ambaye alishawahi kuwa producer mkubwa wa Tanzania, P Funk Majani, yupo kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Baba yake Paula.
Yes, babake Paula yupo kwenye tamthilia ya Jua Kali, labda kama kaondoka hivi karibuni. Romy Johnson mdogo wake na boss wenu yupo na yeye kwenye tamthilia. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo tamthilia au tasnia ya movie iko vizuri sana na ina hela.
Rafiki yake Rayvanny.
Kama vipi ukishindwa kutangaza, unaweza ukaenda kuigiza na wewe au vibana.
Watanipokea na matambala yangu haya.
Watakupokea yani matambala, miwani, uko on flick mbona?
Bongo movie, bongo lala.
Mbona kama hutaki kuondoka nyumbani kwangu, unataka nikufanyeje? Unataka eh? Sasa hataki kuondoka huyu kaka vipi jamani? Ah. Kwa nini?
Anaitwa nani? Halim.
Ehe. Anaitwa Abdul Halim.
Hatari.
Haya, kwa heri.
Piru kabisa.
Refresh.